Nafikiri utakuwa unaikumbuka hii Oktoba 6, 2018 katika viwanja vya Tandale. Kwa mara ya kwanza Lukamba alikabidhiwa funguo ya gari na Diamond Platnumz. Kipindi kile Lukamba alikuwa chini ya WCB Wasafi na alikuwa ni mpiga picha official wa Diamond. 2022 majozi yalitawala kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia wapenzi wengi sana walikuwa wakifuatilia kazi za Lukamba alipokuwa chini ya Diamond Platnumz. Amesafiri nchi nyingi sana, sehemu tofauti tofauti ameenda na Diamond, amezunguka kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Mafanikio makubwa ambayo ameyapata yapo kwake, lakini pia kwa sasa hivi anajishughulisha na muziki, ameingia rasmi kwenye muziki. Unaifahamu Boss wewe? Nafikiri utakuwa unaifahamu. Vipi kuhusu Likele? Ostadhi, ngoma mpya ambayo imetoka, lakini pia kuna ngoma kadhaa ambazo ameshasema kwamba zitatoka na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Nguvu kubwa na shavu kubwa sisi kama Mpenja TV tunapewa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, alafu pia kukuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Nikupe wewe ambaye ufahamu kuhusiana na Vunja Bei. Ukihitaji kupendeza, kuwaka, kung'aa kama mimi ambavyo unaniona hapa, lakini pia kama Bruno nyuma ya kamera ambavyo unamuona, watafute Vunja Bei, wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Nazungumza na Lukamba, lengo na dhumuni ni kupiga story kuhusu burudani. Huyu ni mdau mkubwa sana wa muziki, lakini yeye pia ni msanii. Ngoma zake zimekuwa zikifanya poa sana. Ana limit la kuongea, yupo hapa. Lukawise.
Oh yeah, oh yeah.
Inakuwaje?
Bana fresh.
Luka.
Kama mwanangu.
Shacha mapenzi siku hizi natafuta hela.
Ngoma moja inaiti mpaka leo. Yaani kuna ngoma nyingi sana zimetoka, lakini boss tabaki kuwa boss.
Bosi tabaki kuwa bosi.
Tabaki kuwa boss. Yaani still bado inaendelea kuiti yani, na inaendelea kusamba kama imetoka jana.
Nimemkumbusha mtazamaji Oktoba 6, 2018 katika viwanja vya Tandale pale ulikabidhiwa gari yako ya kwanza. Hivi ile ndinga sasa hivi iko wapi? Umeisukuma, umevuta nyingine au ikoje?
Ipo naitumia sana. Mi ile mi siwezi kuiuza. Siwezi kuiuza ile, ni kama ukumbusho kwenye maisha yangu. Ukumbusho kunikumbusha mimi ni nani. Umeelewa nimefanya nini kwenye industry ya tasnia. Kwa hiyo ipo, wao una gari nyingine ipo. Kwa hiyo ukiona ninatembea nayo ile ni fresh, ukiona natembea na nyingine fresh.
Maokoto anasoma sasa hivi ndugu yangu. Ile Insta story, ile nyumba ulopost sio mchezo.
Nyumba nzuri, life imekubali taratibu.
Unaishi wapi sasa hivi?
Maeneo ya Bunju. Mimi si unajua ni Bunju boy. Bunju boy, so rais wa Bunju. Niko kwa ajili yako. So mtu ukitoka eti ndio umetoka inabidi wasaliti nyumbani kwenu unaonekana kama unakaa Masaki. Mimi niko Bunju, Praise Dawa Bunju. Tuachane na mdogo wetu Lava Lava, yeye kaamua kujitoa Bunju, sasa nimebaki mimi natawala Bunju nzima ile.
Ya kwako ile.
Ile ya kwangu. Niambie mtu, ukitaka kuingia unatakiwa utoe taarifa, ukitaka kutoka utoe taarifa. Umeelewa?
Inabidi siku unialike nifanye mpaka home kwa Lukamba.
Very soon hapa unaona nyumba tumepost ni nyumba mpya ambayo tuko tunafanya marekebisho kidogo, tunaweka studio mle ndani. Tunaweka sehemu kidogo ambazo sehemu za movie kuangalia, wakati tunataka kutengeneza yani sehemu fulani ambayo yani mtu ukiingia unaingia kule unasema kweli jumba la wasanii yani. Elewa, yeah, na uzuri alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametusaidia, kuna baadhi ya vitu tumeshaviweka sawa, kwa hiyo ni very soon after 2 weeks 3 weeks na nafikiri tunaweza kukualika kwaja paka nyumbani ili kuonyesha mashabiki kwamba namna gani tunaishi, tunafanya kazi, tunafanyeje. Yeah.
Hiyo itakuwa vyema sana. Bruno, umesikia hiyo? Yeke katika kichwa chako hiyo. Tutakaribishwa nyumbani kwa Lukamba Bunju. Kazi nasemaje?
Kazi zinaenda vizuri. Kazi zinaenda vizuri. Kiukweli for binafsi kwa mimi naona kila kitu kiko sawa.
Ni comment ambayo nimeona mimi kwa shabiki yako ambaye amecomment kwenye page yako ya Instagram baada ya kuongea kwamba wasanii wameenda kwenye msiba wa Aitha. Nilikuwa na pale, mimi mwenyewe nilikuwepo. Kama pills manini mavyeni kama ambavyo umewaka hapo. Ulikula kanzu fulani umependeza kweli, ulikuwa kini msiba. Lakini moja kati ya comment ambayo mimi nimeiona, sitaki kuzungumzia msiba, tuachane na hivyo. Alisema kwamba Lukamba nilitamani kuona Wasafi Festival. Kwa nini Lukamba amekosekana Mtwara?
Sasa mimi so mpangaji wa show. Show wanaipanga wao wanaopanga. So ukiniona wamenihitaji, usiponiona ina maana mambo mengine yanaendelea. Umeelewa? Haimaanishi kwamba eti usipokuwa mpango wa Wasafi Festival kwamba vitu vingine haviwezi kwenda. Vitu vingine vinaenda. So ni wao ndo wanapanga.
So nafikiri bado haijaisha, hajafanya nini, huwezi kuwajaji watu, huwezi kufanya nini, huwezi kujua mipango yao, alafu kila wao wana level yao, labda kuna vigezo. Kila mtu anaenda tamasha lake, kuna vigezo vyake, anaangalia, anafanya hivi na nini. So ikifika muda mwafaka fresh fresh, na isipofika fresh maisha yanaendelea.
Kwa experience yako wewe kama mpiga picha, mara ya kwanza Wasafi Festival inafanyika ilikuwa ni 2018 kama sijakosea. 2018. Wewe kama mpiga picha wa Wasafi Festival, kuna vitu vinaendelea sana mitandaoni sasa hivi. Hususan swala zima la Juma Nature ku reply, kujibu comment ya shabiki yake ambaye amemuuliza kwamba tuja kuona kuna Wasafi Festival lakini umepigiwa simu. Wewe kama kwa experience yako, Juma Nature amesema kwamba hawezi kufanya kwa sababu atakuwa alipe 500,000. Kwa experience yako, tamasha la kwanza la Wasafi Festival ambao umeshiriki, la pili, ni kweli kuna chachu ya ukweli kwamba wasanii wanalipwa 500,000 kama ambacho amekisema Juma Nature? Kwa experience yako, kutokana na wewe umeshawahi kuhusika katika tamasha la Wasafi Festival, ni kweli unafahamu?
Mimi nafikiri kila tamasha kunakuwa kuna mtu kuna watu wa logistics, kunakuwa kuna wale watu ambao wanajua kabisa namna gani huyu anafaa kulipwa kiasi fulani, analipwa kiasi fulani. Kila msanii nafikiri huwa analipwa kutokana na platform yake yeye ilivyo. Umeelewa eh? Una ukubwa gani hivi, yani utalipwa kutokana na, unaelewa? Mimi nafikiri wao wenyewe kuna makubaliano labda waliingia, umeelewa? Blaza Nature labda na Wasafi, umeelewa? Hauwezi jua walikubaliana nini, walikubaliana vipi, umeelewa?
Hivyo anasema eti hamna mtu Wasafi alompigia simu Juma Nature.
Inawezekana, isiwezekane. Unajua hapa katikati nafikiri wanaoweza kusema ukweli, wanaweza kudadavua hili swala ni Juma Nature mwenyewe na Wasafi wenyewe, umeelewa, wakionyeshana mikataba, kwa sababu nafikiri lazima kwenye show yoyote lazima ili uende, lazima kutakuwa kuna mikataba, agreement zile umesaini, umechukua hela, mfanyeje, labda hivi na hivi, labda walikuletea ile bana makubaliano bana kwanza, na maana mpaka wakikupigia simu hawezi tu wakakutengenezea cover labda maybe pasipo kukupigia simu, lazima kupigie simu ukubali, alafu then ndio ufanyeje uende. Sasa vitu vinaweza kutokea, inawezekana ametokea labda alikuwa ashakubali, afia akasikia labda kuna dogo moja analipo labda milioni 10 au ngapi, akaona mimi haiwezekani mimi nikalipo hela hiyo kwa sababu gani? Unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaweza vikawa vina happen hapa katikati, lakini mimi niseme sio mzungumzaji sana wa hivyo vitu, waache wao wenyewe wakandamane wenyewe kwa wenyewe,
Wamenyana wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe.
Lakini experience yako Lukamba, wewe unaona kweli wanalipwa 500,000?
Mimi experience yangu mimi ilikuwa ni kuhakikisha Diamond anapata content za picha kali, video kali za Wasafi Festival. Ndio ilikuwa jukumu langu. Sio ilikuwa jukumu la tena la kuanza kuingilia mambo tu eti sijui analipwa shilingi ngapi, analipwa shilingi ngapi. Haya sio mambo yangu. Mimi sio Jamali wala Neli.
Au sio? Hivi sasa hivi Lukamba tukimtaji kwenye show yetu, sisi kama Mpenja TV tumeandaa concept kubwa. Tunamtaka Lukamba, inabidi tuwe na milioni 100 ngapi?
Lazima tuanzie huko. Tunaanzia mimi kidogo nafanya show expensive kidogo. Yani kuna link yangu tayari nimejiwekea, wanaonipigiaga simu kwa ajili ya show, huwa wanajua huwa iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ya, ukiweza tunaweza tukafanya, na usipoweza pia fresh, alhamdulillah, utajipanga next time utakuja. Sasa tarajia sasa utakuja utakutana na kiasi gani tena, kwa sababu mimi nachoamini kwa mimi, day after day nafasi yangu inakuwa, ujuzi unakuwa, nafanya vitu vinakuwa, activities nini, kwa sababu hata ukiangalia Bosi video yake, ukiangalia Mariana, ukiangalia Lekile, unaona kabisa kama kuna mtu anakuwa, umeelewa, investment inakuwa inaongezeka, inafanya nini. So sisi, mimi pia natumia pesa nyingi sana kuinvest. So ukija njoo na heshima, ujue kabisa kwamba huyu mtu nayemfuata anaijua biashara, tufanye biashara, tufanye hiki, tufanye hiki. Yeah, hivyo.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Sasa hivi haupo kwa Diamond, unafanya mambo yako, unafanya muziki. Ningependa nifahamu maoni yako kama uliwahi kufanya kazi na Diamond Platnumz. Unafikiri waliokuwepo na sasa hivi wanaompiga picha Diamond Platnumz wameziba pengo lako?
Sijui.
Hujui vipi? Si unaona zile video na picha eh? Zimeziba pengo la Lukamba kweli zile?
Sasa mimi unajua kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa kuelewa. Mimi nilikuwa ni kipenzi cha watu. Yaani mimi watu ndo walidecide wakasema Lukamba ni mbaya.
Anaua.
So mimi, yani mimi sikujamulia ati nimeamka tu, mimi nilikuwa najua Nachokifanya na nilikuwa nakiamini 100%, lakini watu ndio walinipa ile nafasi niliyokuwa nayo kwamba bana, kwamba Lukamba ni mbaya kwenye vitu gani. Of course ni mbaya, of course. Mimi na namna ya uchukuaji matukio yangu na namna the way ninavyojua kwa plani matukio yangu na namna, yani kuna vitu fulani ninavyo ambavyo ni unique ambavyo viko mimi kama mimi.
Kwa ukuti kwa mwingine hivyo.
Huwezi kukuta kwa sababu Lukamba ndio amefanya ma videographers wengi sana, photographers wengi sana kupata heshima, kujifunza namna ya kuwa hardworking, yani kushoot. Yani mimi watu zamani walikuwa wanachukua chukua, mimi nilikuwa napanda juu, nafanya nini, nafanya matakataka yote unajua, ili mradi nipate kitu kimoja ambacho kimekuwa perfect.
Perfect, sure.
So for me nafasi yangu kuja kuikamata madogo wasipokuwa ngangali, tunaweza tukamaliza hii karne. Tukaingia karne nyingine fresh, kwa sababu hey, sasa tafanyaje? Mpaka sasa hivi mwaka mzima nimelala, mwaka wa pili sasa nakimbia.
Lakini huoni utofauti?
Sijaiona videographer anaweza akasumbua ile, yani mimi nimelala, nimetulia, nimetulia, nimetulia zangu. So wajitahidi kidogo, wajitahidi, kaza msuli, kwa sababu hata sisi tulikaza msuli na sisi tulipambana sana kuifanya industry ikaheshimika.
Kazi.
So tulipoishia pale waendelee kupambana, waendelee kupambana, wasivunjike moyo. Naona tangu nimeondoka mimi naona sasa na videographers kama wanataka kuacha kazi wote sasa, muelewe. Naona kina Mingo ushawishi.
Unafikiri ni kwa nini?
Unajua mimi ni kama Kanumba. Ni kama Kanumba kwenye tasnia kwa sababu nimeondoka mimi sasa watashindana na nani? Wanashindana na nani? Wanashindana na nani? Yeye niambie wanashindana na nani? Hawana mtu hakuna kushindana nao. Unaweza ujue ili mtu aweze tasnia iwe hot, lazima kwanza, sio tu lazima uwe unajua kushoot, lakini uwe na masama, uwe na ushawishi. Unaweza kushawishi watu kuipenda ile career, unaelewa, yani kuona kwamba zamani ilikuwa ni watu unaweza kuchukulia kwamba ni watu fulani ambao cameraman, editors walikuwa wanachukuliwa ni watu fulani ambao wapo yani kama they are nothing. Lakini bro, hao ni watu expensive sana, tofauti unavyofikiria. Kumiliki photographer, videographer ni gharama sana. Nenda Marekani huko nje za watu ndio utajua thamani za hawa watu ni thamani kiasi gani. Umeelewa? So mimi nilileta ile thamani ile, walipoishia kina Kifesi, mimi nikaingia nikasema sasa mimi naipambania tena. Wao walipoishia na mimi naiendeleza, na nashukuru Mwenyezi Mungu niliifikisha sehemu fulani. Umeelewa? Hapa East Africa hapa kulikuwa hamna mtu anatusumbua ujue. Hapa si Kenya, si Uganda, si wapi wapi, wapi wote walikuwa wanatuangalia. Umeelewa? Na ndio maana ukiangalia photographer, videographer maarufu Afrika, ukini Google lazima utanikuta. Nimetulia pale. Namba moja. Yani kama sio namba moja, namba mbili. Yani namba mbili labda huyo ambaye labda moja labda awe ajuli sijui ni wa nani. Maana hata Davido wenyewe, Davido mmemjua hapa alivyokufa. Ndio mlijua kumbe kuna videographer yake Davido alikuwepo, Lakini mimi wananitambua wa Nigeria, wananijua vizuri sana. Umeelewa? Ina maana wewe fikiria kama ni nimehama kwenye career ya muziki, lakini still bado watu wakiniona wanaona kama wameona kamera. Wewe unafikiri mimi nilikuwa nimetawala kwenye vichwa vya watu kiasi gani? Nilikuwa nimewamezesha material kiasi gani? Umeelewa? Yeah.
Sawa, Lukamba, hebu tuangalie hii video.
Ya, nasikia sikia anaimba lakini sio naimba hizo ngoma gani wanaita, wanasema ya amapiano.
Amapiano. Unavutiwa na namna ambavyo Lukamba amekuwa akiimba amapiano, kwa sababu mara kadhaa wasanii wengine wamekuwa wakiongea kwamba amapiano inaua Bongo Flava.
Ya, kiukweli inaua kwa sababu wanatakiwa waimbe cha kwetu. Tuelewe sana cha kwetu kuliko kitu cha nje. Kwa hiyo kwa Lukamba kuimba amapiano kwa mimi bado sijamuelewa. Yani sivutiwi na kitu anafanya. Nafikiria atafute namna nyingine ya kuimba, naweza nikamuelewa. Yeah.
Aimbe muziki wa Bongo Flava really.
Yes, ya Bongo Flava akiimba nitamuelewa zaidi.
Lukamba lakini amemfungulia mwanamke duka juzi, umesikia?
Yeah, nimesikia. Yeah, ni kitu kizuri lakini mtu kumfungulia duka mpenzi wako ni kitu kizuri, anamsupport. Yeah.
Sawa, unatamani abadilike kutoka kwenye amapiano aje kwenye Bongo Flava za kulalamika kama ambavyo tumekuwa tukisikia kwa wasanii wengine, au unatamani aimbe nyimbo za namna gani kwako?
Akichanganya sio mbaya, akiimba za kulalamika, akiimba za kuelimisha, akiimba no singeli sipendi sana huo muziki. Kwa hiyo aimbe tu kitu ambacho kile kinaeleweka, kitu kizuri. Mtu akisikiliza anasikiliza nyimbo ina ujumbe mzuri, anavutiwa kumsikiliza. Kwa hiyo hivyo.
Chochote cha kumwambia na kutazama kupitia Mpenja TV?
Chochote cha kumwambia, namwambia akaze buti, Acheni hivyo vitu vingine vingine, sio drama, kiki nini nini nini. No, yeye ameshatoka kwa Diamond, yuko anapambana zake, apambane na atafika anapotaka kufika.
Au sio?
Yeah.
Shukrani sana.
Poa.
Mzima.
Niko poa.
Unamfahamu Lukamba?
Ndio nafahamu.
Unamfahamu kama nani?
Nafahamu kama msanii, ila mwanzo nilikuwa nafahamu kama
Ya picha eh?
yes.
Sawa. Lukamba ameingia kwenye muziki sasa, na sasa hivi amekuwa akifanya poa sana hususan katika ngoma zake za mapiano. Ameachia Bosi imeenda viral, Likele ameachia imeenda viral, na sasa hivi ameachia ngoma yake nyingine ambayo inaitwa Ustazi. Wewe unavutiwa sana na Lukamba akiwa anaimba hizi ngoma za mapiano kwa upande wako?
Hapana, sivutii.
Kwa nini?
Sivutii tu naona kule hapana.
Upendi mapiano?
Anaimba yeye, hata sijavutiwa naye.
Unatamani Lukamba aendelee kupiga picha achane na muziki tena?
Mna yaani aendelee lakini atoke kule kwenye amapiano. Sasa
Okay, aimbe muziki wa Bongo Flava sa real kawaida.
ndio.
Unapenda zile nyimbo za kulalamika zile mtu baby sijui nini.
Sio. Lakini tukule hapo.
Au avutie, si ndio? Sawa. Unamwambia nini? Mwambie hapa nakutazama ndani ya Mpenja TV. Chochote kile.
Apambane, aachane na mapiano.
Lukamba Bongo Flava kawaida.
Hata Bongo Flava tu.
Lakini juzi umesikia amefungulia mwanamke duka, bonge la duka la mawigi.
Nimesikia.
Wewe umevutiwa na kile ambacho amekifanya wewe kama mwanamke kwa sehemu ambayo ulipo?
Ni vizuri kumfungulia mtu wako duka.
Au ndio umefunguliwa hili?
Hapana.
Eh? Haipo hiyo. Shukrani sana.
Asante.
Kaka, unamfahamu Lukamba?
Lukamba namfahamu kama msanii, pia namfahamu kama alikuwa akipiga picha kwa Diamond.
Diamond.
Yeah.
Sasa hivi Lukamba ni msanii, umesema unamfahamu na ngoma zake hivi karibuni ametoa ngoma mpya inaitwa Ustazi, lakini pia nyuma huko alitoa Boss, alitoa Likele zikafanya vizuri.
Yeah.
Kwa upande wako wewe kama shabiki ambaye unamfuatilia Lukamba, unavutiwa na Lukamba kuimba ngoma za mapiano na vile ambavyo amekuwa akifanya kazi zake za kimuziki, au ni bora ungemuona tu kwenye kuendelea kupiga picha?
Hapana, mimi namuona kwenye usanii zaidi pia, kwa sababu ni ametake advance. Yaani mtu katoka hapa kaenda hapa, kwa hiyo ni sahihi tena, ni anatakiwa ni akaze msuri yani. Muziki ni ushindani. Yeah.
Ushindani.
Yeah.
Umesikia, lakini pia Lukamba amefungulia mwanamke duka.
Hiyo habari nimeipata.
Ile duka la wigi eh.
Nimelipata hiyo habari, lakini sasa hiyo ni kulingana na mtu mwenyewe, huwezi kujua bana mambo ya ndani, au si ndio? Kama mtu ameamua hivyo,
Wewe unaweza kumfungulia mwanamke duka?
never.
Kwa nini?
Nitampa hela, Mungu atamsaidia.
Lakini sio kumfungulia duka.
Hapana. Yaani labda nikimfungulia nijuage ni kwa ajili yake.
Sisi mapenzi.
Of course najua.
Mnapendana, mke na mume unafungua tu.
Mke na mume hiyo sahihi, lakini pia ukifungua ujue mawili pia.
Kuna baadaye
Usikae kujua kwamba labda itakuwa hivi itakuwa hivi.
unamwambia nini Lukamba anakutazama kupitia Mpenja TV?
Lukamba kiukweli ni kwamba kwanza ni mwamba, licha kuwa ni Lukamba. Kwa anatakiwa kaze kamba, au si ndio ba? Ni atatoboa, ni vitu tu vipo. Alafu of course mwenyewe ni mnyama tu fresh.
Shukrani sana brother. Wewe watu wanakupata wapi?
Asante sana.
Unaona kuna viatu wanakupata wapi?
Hapa bana ni Tabata Magengeni. Ukishuka tu stendi, ukipanda gari kama umetokea Buguruni, unashuka Magengeni, kanisa Katoliki hilo hapo. Bana, ukishuka zako Magengeni hapa hapa stendi. Ndio napatikana mimi.
Shukrani sana bwana. Viatu vikali kweli kweli yani.
Karibuni sana.
Hii Lukamba mwenyewe anaweza akachukua hii. Ikapendeza hii.
Of course kila kitu atavaa tu hapa. Au tumpe hii.
Ndio mambo yake hayo. Mambo ya Lukamba. Lukamba. Unafikiri unaona kiatu hiki? Au sio? Shukrani bwana.
Poa, karibuni sana bana.
Poa poa.
Poa.
Huyu mwana sana. Huyu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wanatakiwa hasa hususan labda nijibu kwa mashabiki zangu wale wawili.
Kike.
Siwezi wa kike, siwezi kusema niwaongelee vibaya, lakini labda niwaambie kitu kimoja. Kila msanii ana the way ana the way ana style yake, Anakuja nayo, hamwezi kila wote mkafanana. Na uwezo kwa mimi nikafanana na Jay Melody nafanya nini? Hapana, muziki kuna category tofauti tofauti, umeelewa? Ndio maana kuna watu wanaimba hip hop, kuna wengine wanaimba R&B, kuna wengine wanaimba zuku, kuna wengine wanaimba hiki, kuna wengine wanaimba hiki. Umeelewa? Nafikiri ni mashabiki ambao wanaaminishwa na baadhi ya watu kwa kuona kwamba mapiano ni mbaya. Umeelewa? Kuna kasumba hapa katikati imetokea baadhi ya watu ambao walikuwa ni wakubwa pia wanafanya game ya mziki kwa muda mrefu, umeelewa? Wana muda hawajatoa hit song yoyote, umeelewa? Yaani ni hali ni mbaya, yani umeelewa? Sasa sisi vijana kwenye generation ambao tumekuja, tuna hata miaka miwili unatoa nyimbo inaiti Afrika nzima. So kitu ambacho usifikiri kila mtu anaweza akapenda. Umeelewa? So mtu anashtuka anaona bwana dogo tu tulikuwa tunamchukulia poa, dogo mpiga picha tu fulani. Lakini mbona leo anaweza kufanya hivi vitu ambavyo sisi tulikuwa tunavifanya, tunajiona. Unajua kuna watu wana tabia, wana kasumba ya kutaka kujiona ni legend kwenye kitu ambacho anakifanya without practice kile kitu ambacho anakifanyia. Mimi si photographer, videographer, lakini mimi huwezi amini nimeacha kushoot kwenye like za watu nini kwenye baadhi ya vitu, lakini mimi mwenyewe kuna vitu vyangu huwa na shoot na nasoma, naendelea kusoma ku develop career yangu, unaelewa? Sasa watu unakuta anafanya mziki lakini yeye mwenyewe sio mbunifu. Sio mbunifu ule mziki, sio nini. Kwa hiyo unakuta anatumia muda mrefu na miaka karibia almost 20, 10, lakini mziki haoni faida yake. Umeelewa? Hata biashara yoyote unayofanya usipoitengenezea misingi, mipaka fulani, ukaiwekea promotion, ukaiwekea hivi, ukaiwekea chachu nini, ukubwa, ukaipa value, hata biashara yenyewe haiwezi kuwa vile ambavyo umeelewa. Kuna ukiangalia tuseme, let's say tuseme kina Vunja Bei. Vunja Bei ameitengeneza Vunja Bei yake, thamani yake ameipa. Ndio maana kiatu unachokipata kwa Vunja Bei unaweza kukipata Kariakoo. Umeelewa? Lakini ametengeneza ile thamani kwamba ukienda kununua pale unajua kabisa pale kiatu kinaweza kuwa kikali zaidi kuliko, umeelewa? Sasa wasanii wajifunze kufanya mziki. Wao waendelee kufanya mziki, kwa sababu hata Bongo Flava tangu kipindi ambacho wanafanya Bongo Flava kulikuwa kuna underground wengi sana walikuwa wanaimba sana Bongo Flava. Tena walikuwa yani ni wengi mzee wangu, unaelewa? So mimi sio mziki kama nimeanza ni juzi, mimi mziki nimeanza long time kabla hata kuwa mpiga picha. Umeelewa? Ni ile tu watu wamenijua kipindi ambacho tayari wamenitambua kama mpiga picha, lakini harakati za mziki nilikuwa nafanya. Umeelewa? Nikaacha nikaendelea na harakati zingine. Maisha ndo yanavyoenda. Sometimes ukiona panabana huku, tafuta huku, fanya, ukiona pepesi unaenda, ukirudi ukikaa sawa, chukua kitu chako endeleza. Umeelewa? Sasa watu wamekuwa na kasumba sana ya kuitengeneza mapiano, inaonekana kama ni amapiano imekuja kuharibu, si imetake over, si imefanyaje? Ndugu yangu, kwani wakati ina take over nyewe mlikuwa wapi? Mlikuwa mnafanya nini? Kwa nini okay sawa. Hamfanyi hizo Bongo Flava mnazozifanya? Si mnafanya? Sasa mkiona piano zimewazidi nguvu, piano kuna something extra kipo ndani ya piano ambacho watu wanataka kukisikia. Sasa nyie mnataka tena kufanya tena, na kwani kwenye piano wanaimba tunaimba Kizulu? Wewe ushawahi kunisikia na mimi naimba Kizulu? Watu wengi wanaimba Kiswahili. Tunaimba Kiswahili. Kiswahili ni lugha ya wapi? Tanzania. Kwa hapa kitu gani ambacho kinapungua? Umeelewa? Be creativity kwenye kitu ambacho unakifanya. Yaani wewe kama unafanya Bongo Flava yako, kuwa creativity. Tuonyeshe sasa kwamba wewe amapiano ni za wapumbavu. Atuonyeshe wewe uelevu wako. Wewe unatakiwa utoe hit song za Bongo Flava. Yani mnapokuwa mnatoa hit song za Bongo Flava ndio mnaijua piano. Lakini sasa watu wanaofanya piano ndio wanatoa hit sasa, wanatoa hit zote hit, wanatoa hit, wanatoa hit. Sasa hii Bongo Flava lazima italegalega. Unajua wao hatutaki kuleta mambo ya uongo uongo bwana. Hata walivyokuwa wanafanya Bongo Flava walikuwa wanabaniana sana. Umeelewa? Wangapi wamebaniwa wale walikuwa wanafanya Bongo Flava? Wewe unajua kina Baraka the Prince. Baraka alikuwa anafanya Bongo Flava. Baraka, kuna mtu alikuwa anafanya Bongo Flava kama Baraka? Yuko wapi? Wakina Ruby? Si wanafanya Bongo Flava wale? Wako wapi? Mbona hawapewi thamani kama ile ambayo wana deserve kupewa ile thamani? Hawapewi. Kwa nini? Leo mbona watu wanaimba, tumekuja sisi tumetokea tunaimba piano, imekuwa tena makasiriko. Tena makasiriko baada ya kuona tu Lukamba ametoa ngoma yake imeiti. Imekuwa ni makasiriko tena, imekuwa kama piano zime piano. Leo piano ni mziki wa watu ambao hawajui kuimba. Nani alikwambia?
Nani alikwambia hata Bongo Flava kwamba kuna watu walikuwa wanaimba tu ukiimba kuna watu wangapi underground unawajua wewe wanaimba Bongo Flava? Wangapi wana Bongo Star Search ilikuwa inafanya pale? Walikuwa wanafanya Bongo Star Search piano. Sio walikuwa wanafanya Bongo Flava, Bongo Flava. Wangapi walikuwa wanaenda pale wanaimba vibaya? Wasanii wangapi? Wangapi waliotoa wasanii waliokuwa wanafanya Bongo Flava walikuwa wanafanya zamani wametolewa kwenye Bongo Star Search. Wametoa mpaka leo wanaendelea kuiti. Unaowajua wangapi? So umeelewa? Kwa hiyo huu mziki kila mtu ana freedom ya kufanya kile anachojisikia. Umeelewa? Ni vile ambavyo mashabiki wake watampokea. Ukiona mziki wangu haujakupendeza, ujue wewe sio shabiki yangu. Ila kuna mashabiki zangu wanaelewa na wana vibe na wanajua kabisa hautuambii chochote kuhusu Lukamba. Na soko linataka nini? Kwa sababu soko la sasa hivi kwa muda ule na huu ambao sasa hivi upo, piano ndio ilikuwa imetake over. Basi Ronaldo angeposti Bongo Flava pale, lakini saliposti ile acoustic marehemu. Saliposti ile ni nini? Ni piano. Umeelewa? Kwa muda huu soko la piano ndo linataka watu waimbe piano. Sasa unajua kuna vitu ambazo wanatakiwa wajifunze watu. Nikisema watu sema mfano kama Simba nikimzungumzia Diamond, watu wanataka kuona kama labda dogo anataka uchawa, dogo anataka labda kujikomba komba. Sikiza nimwambie ile jamani. Sina muda wa kujikomba kwa mtu. Sinaga muda wa kujikomba kwa mtu. Ila ninapozungumza kuhusu fact, huwa nazungumza fact. Diamond anachowashinda wasanii wengi ni anajua kwenda na wakati. Mziki unataka nini? Umeelewa? Ndio maana hata ukiangalia baadhi ya wasanii wengi walioenda na wakati, mbona wanaendelea kuiti? Mbona Mario yeye anaimba vibaya? Si anaimba vizuri. Sasa anafanya piano anafanya. Bongo Flava hajui. Anajua. Umeelewa? Na anaendelea kufanya, lakini kwa sasa hivi soko lilivyo la muziki limeyama hivi. Tunataka tutesti hapa, tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda wote, tunatengeneza, tunafanyeje? Na nyie mashabiki hamtaki kusikiliza Bongo Flava, sisi ndo wasanii tukaenda kutengeneza Bongo Flava. Yaani mimi niende nikatoa, kwani mimi ile video audio naenda kuitoa, natoaga pale ni bure. Naenda kwa producer nalipa hela. Umeelewa? Kwenye mixing nalipa hela. Kwenye video nalipa hela. Madensa nawalipa hela. Kama director kushoot nalipa hela, nafanya nini nalipa, na invest kwenye biashara ambayo sijui inaenda kunilipa lini, inaenda kunilipa lini na inaingiza nini kwa wakati gani. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba mimi na sacrifice kutoa kwenye biashara yangu na invest. Sijui wewe unaenda kusikiliza utaipenda au ipendi. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya biashara ya kichaa. Yaani ukichaa ndo wazimu niende nikafanya biashara ambayo najua kabisa hii kwa muda huu hamuisikilizi, ili mradi tu niwafurahishe baadhi ya kikundi cha watu, siwezi. Yaani nikamfurahishe tu labda Chibaba kazungumza nikamfurahisha sijui nani, hakuna huo upumbavu, siwezi kufanya ndugu yangu. Taendelea kufanya mziki wangu ambao watu watakaonishabikia wanishabikie, wasioweza. Kuna wasanii hapa Bongo ni wengi, tumegawanywa kwenye makundi mengi tu. Kama unataka waimba singeli nenda. Wewe una support vitu vya Afrika. Supportini wasanii wa singeli wafike ile level na wenyewe wafike hatua wao wanalipwa hata milioni 40, 30, 40 kwenye show, kwenye nini. Mbona mnaenda kuita wasanii kutoka Nigeria? Mnakuja hapa mnawalipa hela ndefu wakati wasanii wenu wa Bongo wapo hapo wana uwezo wa kujaza hapa hapa. Wakajaza na wakafanyeje? Lakini hamwalipi hiyo hela udeserve. Mkitaka kwenda hivi vitu viende sawa, si hivi mara hiki mara Bongo Flava si kitu gani? Hakuna mtu anayechukia Bongo Flava. Bongo Flava ikikaa kwenye ramani mimi naenda nayo.
Washauri wakubwa ambao wanakutazama hapa, japo sekunde 30.
Wako hivi, iko hivi. Kaka zetu tunawaheshimu sana, tunawapenda sana na tunashukuru sana kwa support yenu, ambapo hata support yenu hata kidogo tu tunapoipata ile tu hata kidogo tu tunaheshimu sana. Ile nyie tu kufanya mziki sisi tunaiheshimu kwa sababu mnaendelea kuipa heshima tasnia ya mziki. Umeelewa? Ila hata sisi wadogo zenu tunapokuwa tunafanya kitu kizuri mnaweza kutusapoti, tusapotini. Mnaweza kutusifia, tusifieni. Msitake kuharibu. Kama mnataka tufanye hizo Bongo Flava, tupeni collab za Bongo Flava. Lukawise njoo, ingia huko kwenye Bongo Flava. Tuue, tubadilishe taswira ya watu waanze kujua kwamba Bongo Flava kumbe watu wa piano wanaweza kaimba Bongo Flava. Tunafanya.
Au sio? Sawa. Hivi Alicia Keys ndo alikupa dola 10,000 baada ya kumpiga picha.
Yeah, 10,000. Ilikuwa ni studio session ya video kama dakika 2 hivi.
Umpiga picha pale akakupa dola 10,000.
Yeah.
Sio mchezo.
Sasa wale matajiri, umeelewa? Yaani wale ni vitu vidogo sana, ni kwao wameona kama mimi kaniomba pale.
Au sio?
Pale kaniomba kama mimi kaniomba. Sasa wewe dola 10,000 wewe ulivyo unaichukulia kama milioni 20 na.
Khaligraph amesema kwamba eti picha zake zile mpaka eti ulimuomba hela mpaka ndo umtumie.
Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi za bure. Wewe umeona mimi ni sura ya kufanya kazi za bure? Mimi sifanyi kazi ya bure mimi. Mimi nafanya kazi ili nilipwe, niliendeshe familia yangu, niendeshe mambo yangu, nifanye. Hakuna watu wanasemaga makameramani wasumbufu, sijui nini na nini na nini. Wewe unawalipa, unampa hela yake. Uliwahi kuona kameramani gani analipwa hela yake vile vile anavyotaka akawa msumbufu hivyo?
Sure.
Hamna. Umeelewa? Yaani
Na ni kweli kwamba Khaligraph ulimwomba umwambia naomba hela?
sasa mimi si nimerudi hapa. Hana hela ya kunilipa. Umeelewa? Wasanii bwana unajua. Hana hela ya kunilipa. Sasa makasiriko kwa nini? Wewe nilipe hela yangu, nikupe mapicha yako, nifanye. Mimi nafanya biashara. Alafu lazima utambue kwamba ile picha ulipigwa na nani?
Ukawise.
Lukawise, Lukamba. Umeelewa?
Brand ni brand.
Brandi. Yaani umepigwa picha, haujapigwa tu na mwana tukapita hapa na basikeli labda kananga kwa kaa hapo pale. Ungekuwa naye. Na kama videographer ingekuwa ni rahisi, ungekuwa naye, unasafiri naye ili kuepusha hivyo vitu vyote.
Sure.
Mimi nilikuwa pale chini ya Simba. Simba alikuwa analipia. Sasa kama Diamond anaweza kulipia, wewe who are you?
Wewe na
Sio, unaelewa? Lazima watu waweke misimamo au mimi watakuja kunielewa baadaye, ama photographer, videographer baadaye watanielewa siku wakija kupata ufahamu wa akili ya kujua kwamba huyu jamaa alikuwa anapambania hii career. Japo nimeingia kwenye mziki lakini nilikuwa na uwezo wa kuignore career hii, lakini bado still naendelea kuipambania. Acheni kudharau career za hawa watu. Hawa watu ni muhimu sana. Hawa watu ndio wanakufanya nyie muonekane. Umeelewa? Hawa watu sio kwamba walijifundisha siku mbili, walipoteza miaka kujifundisha hiko ambacho wewe unakiona anakifanya kwa dakika 2. Umeelewa? Alipoteza muda.
msanii yoyote yule atakuwa na shilingi ngapi?
Kwa swala la msanii hapo itakuwa ni ngumu kidogo.
Yaani ni part time tu. Piga picha unaondoka zako.
Kama na milioni 20 kuendelea sawa.
Mtu mmoja milioni 20.
20 fresh, tunapiga session baridi tunaua.
Picha ngapi?
Kama 5 tu, 5 10.
Ah, Lukamba. Sio mchezo hiyo.
Sasa mimi sasa hivi sipigi picha tu imradi picha. Mimi nikiweka picha sasa hivi nikisema naenda session nani, yani na session ya picha, it means nakuja na crew. Na nakuja kuipiga ile picha moja, wewe mwenyewe utajua kweli hii kweli ina gharama ya kiasi fulani. Yani mimi nafanya big project. Mbona ni hela ndogo mzee wangu kwa nje? Kwa mimi mwenye ambaye nafuatilia photographers nafuatilia nini? Hiyo ni hela ndogo sana. Ni hela ndogo ambayo bro, kuna watu wanapiga picha ni gharama wewe. Watu wanalipia, wasanii wakubwa wanalipia milioni 100, milioni 90, milioni 70 kwenye picha tu. Makava, unajua makava anatengenezaje? Mtu analipia, yani ni big deal. Nenda leo hii nenda ka Google, nenda Google, YouTube. Angalia behind the scenes za wasanii wakubwa wanaofanya photo album covers hizi nini na nini. Google the price, angalia behind the scene wanavyotafuta ile cover ambayo unaona msanii kaipost Insta. Nenda kaangalie, angalia the way walivyokuwa wanaiandaa kuitengeneza ile nini, unaelewa? Mimi nafanya sasa hivi kwenye big project, project kubwa. Sifanyi tu mradi kama watoto watoto, na hapana, haiko hivyo. Tumeshatoka kwenye level hizo.
Umevuka huko.
Ni sana wewe leo nikute mimi na kakamera nimekaa napiga picha barabarani mtu, wewe mwenyewe ndio utaanza kuniambia yani Lukamba kaisha.
Kaisha.
Umeelewa?
Sure.
Kwa ili ku maintain nafasi niliyokuwa nayo na ujuzi niliokuwa nayo, mimi ni taaluma hii naijua sana. Yaani naijua mpaka nachanganyikiwa. Unaelewa?
Unaelewa?
Kwa hiyo naielewa. Ni swala ambalo hata ukiniamsha saa 8 za usiku au usingizini pale pale, naweza nikakwambia bwana ni hivi ni hivi ni hivi, weka hapa, toa hapa, weka hapa na kitu kikaondoka. Umeelewa? Kwa ninajua kitu gani nakifanya. So huwezi kuchukulia tu kali yangu ovyo ovyo tu eti unataka kunilipa lipa eti ushikaji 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 wa nini? Mimi sina ushikaji na mtu kwenye masuala ya hela. Njoo na hela tupeane mambo ambayo ushikaji ushikaji sijui nini nini ushikaji hakuna.
Mshikaji hakuna bwana kwa Lukamba. Lukamba anaambia
Kwa sababu ilivyo kuna watu wanapenda ushikaji mavi, unajua eh? Yaani wao wanataka wewe ndio uwafanyie ushikaji. Lakini wao wanaweka misingi ya hela. Kwa wewe utakuwa kazi yako wewe, yani kwamba wao wamekuwa nani? Kama unaweka misingi ya hela na mimi naweka misingi ya hela, Utaki ushikaji, kaa mbali, sikulazimishi.
hadi kwangu. Sure.
Ukija na dili njoo tukae tuongee chini. Usela wa zamani ule mambo kusifiana sifiana ujinga ujinga wale mambo sijui kukaa tu mradi makundi mnakuwa na unakuwa na mshikaji hana faida yoyote kwenye hana faida yoyote na wewe.
Unamlimungu wewe.
Toa vijana wa sasa hivi, acheni haya mambo ya kijinga jinga. Huwezi kuwa na crew la watu, una watu unakuta labda una WhatsApp status una watu umesave namba 3400 wote wana view, lakini ukisema kuchangia hata 200 200 hawana.
Wanaita tena.
Sasa wa kazi gani hao? Futilia namba wote, toa kule, weka hata wawili ambao wanaweza kuwa nakusaidia mambo yako.
Kama tumalize na hii. Wewe ni shabiki wa timu gani Tanzania?
Tanzania mimi ni Yanga mzee.
Yanga damu damu.
Ayanda mda mzee.
Umeona bwana, mechi mbili za ligi goli 5-5.
Sasa hapo kwenye masala nikianza kwa mambo kwa dadavua dadavua mambo mengi hapo, mimi namjua tu Mayele, najua Yanga na wengine sasa hivi ndio siwajui jui.
Mayele, Max Nzengeli.
Sio wakina watu sasa hivi wanakuwa kidogo kama ni wagumu kuiti. Wachezaji wa mpira zamani walikuwa wanaiti sana, kwa nini?
Hamna bado. Wanaiti sema kuna muda ambao ukifika kama Mayele inaanza taratibu taratibu. Max sasa hivi anaiti ujue.
Max nimemsikia.
Yaani kama tukizungumzia kuna ngoma zako ni boss.
Basi nimemsikia sana huyo jamaa jina lake sana nimesikia sana.
Yachomekea hivi.
Lakini hao wengine kidogo imekuwa ni tatizo kidogo. Unakumbuka zamani wakina Mrisho Ngassa, wakina nani, sio wakina nani, yani kuna yani fujo yani.
Fujo.
Sasa hivi kidogo wachezaji wamepoa, wachezaji na nyie kidogo mnatakiwa mchangamke kidogo, wachangamshe game kidogo.
Basi sawa, tumalize na mwambia ni shabiki yako ambaye kutazama kupitia Mpenja TV.
Bana, napenda sana, nawashukuru sana kwa support. Endeleeni kutusupport. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwapa vitu vizuri. Umeelewa? Sio hapo mbaze mtu bana. Si piano iko inaiti vizuri na tunafanya piano vizuri. Mkitaka bongo flavor tutawapa bongo flavor. So tupo hapa kwa ajili ya kuwaburudisha. Yeah.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Shacha mapenzi siku hizi natafuta hela. Ngoma inaitwa Boss kupitia YouTube channel ya Lukamba, unaweza ukaipata pale. Nimemaliza nayo kama ambavyo nimeanza nayo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela, mtaalamu mzee wa mashati, anapendeza kweli kweli kutoka Vunja Bei. Ukiwa unahitaji shati kali, t-shirt kali, jinzi, watafute Vunja Bei, wapo Sinza pamoja na Kinondoni. UBA Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Kama unahitaji kwa mwandishi bora wa habari kama mimi, kama Latifa Anafi, kama Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, Jeni Kishai, boss mwenyewe, general manager, hakikisha kwamba unatafuta UBA kutoka pale Kigoma mjini. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.